Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, katika kipindi cha leo, ikiwa mada ya leo nimekuandalia inasema tusitake kujitukuza sisi wenyewe wanadamu, bali Mungu atukuzwe kupitia sisi. Nimekuandalia kipindi hiki kwa mujibu wa kwamba kipindi hichi ama katika zama hizi binadamu tumekuwa tukihitaji utukufu tukitumia jina la Yesu Kristo mwenyewe. Na ukiangalia utakuta watu siku hizi wanajiita manabii, wanajiita mitume, wakianzisha makanisa huku na kule, wakiwa na mafundisho yao wenyewe. Na kitu cha kwanza cha kuangalia katika hili ni waombe wapendwa, kitu unachokiamini ni vyema kiwe na asili yake, na asili hiyo ilete chimbuko halisi la historia fulani katika maisha ya Mkristo. Je, Yesu aliagiza lipi? Na tunajua wazi kuwa mitume wa Yesu ndio walioweza kukaa na Yesu na kujua ni nini wanapaswa kukifanya. Yesu, mafundisho yote Yesu aliweza kuagizia wanafunzi na mitume wake. Na ukiangalia kuna watu wanatumia mafundisho ya mitume na kuyajenga kinamna wanaojua wenyewe, ama kuunda utaratibu wanaopendekeza wenyewe pasipo kuyachukua mafundisho hayo kama yalivyo na kuanzisha kanisa ama kuanza kuwafundisha watu. Na wakati mwingine wanataka kuonekana kuwa wao ndio wametumwa moja kwa moja na Mungu pasipo hata kulisi kutoka kwa mitume. Hivyo ndivyo unaona mtu ama imani zinakuwa zinalenga maslahi fulani, si unaona? Na ukiangalia katika swala hili, ningependa kujaribu kuliangazia vizuri kwa mapana ama kwa ufupi, lakini kwa uhalisia zaidi, tukirejea katika maandiko matakatifu. Kwanza ukiangalia katika mitume wa Yesu, tukimchukulia kama Petro. Petro aliyekuwa ni msingi zaidi ama ni kama mkuu katika mitume baada ya Yesu mwenyewe kulikabidhi kanisa kwa mtume Petro. Tunaona yeye mwenyewe katika kufundisha kwake hakutaka kujikweza. Alikuwa mnyenyekevu, alitumia jina la Yesu na kuonyesha kuwa yale yote anayoyafanya, miujiza yote aliyokuwa akifanya si ya kwake mwenyewe, bali alitumia miujiza hiyo kutoka kwa Yesu mwenyewe. Yesu ndiye aliyekuwa akiponya kupitia Petro. Na ndiyo maana ilifikia hatua sasa mitume ama wale watu waliokuwa wakisikiliza wanamwabudu sasa. Petro alikataa. Wanataka kumwabudu, wanampigia magoti kwamba yeye ndio anayefanya miujiza. Hapana, Yesu ndiyo anayeweza kufanya miujiza kupitia hao watumishi wake. Na ukiona hata Mtume Paulo mwenyewe amekuwa ni mfano dhahiri kwetu kwamba ameweza kuwa bora zaidi, ameweza kuishikilia imani na kuilinda, lakini hakutaka kuonyesha kuwa hayo yote anayafanya yeye, bali aliyafanya yote kupitia Yesu Kristo mwenyewe, na hayo yote yeye mwenyewe aliweza kuyakiri. Unaona, tukiangalia yote haya, na sisi binadamu tunapaswa kujifunza kwamba Mungu atukuzwe na sisi binadamu tuweze kutakatifuzwa, na sisi tusijikweze ama kujitukuza sisi wenyewe au kutaka kutukuzwa na watu kupitia jina la Yesu. Na utaona sasa hiyo kwamba watu, kwa nini mtu anatumia jina la Yesu kwa maslahi fulani ama kujichotea umaarufu kwamba mimi Yesu ni naye, unajivunia kuwa mimi nina Yesu. Hapana, Yesu sio wa kwako, bali Yesu anakaa ndani yako ili watu waweze kumjua Mungu kupitia wewe, watu waweze kumtukuza Mungu kupitia makuu anayoyatenda kwako wewe mwanadamu apate kutukuzwa. Tunajua wazi mitume ndio walioachiwa maagizo kuhusu kanisa ama si kanisa, kwa sababu kanisa ni wote, kwa sababu wale wote wanaofuata Kristo wote ni wa Kristo. Sasa makanisa yanatoka wapi? Kwamba chimbuko unakuta huyu anaanzisha kanisa, yule anaanzisha kanisa. Hilo sio la kwangu kuzungumzia, lakini ningeomba tu kuliweka wazi hili ya kwamba mitume ndio walioweza kuishi na Yesu, na hata sisi ambao tunafata mafundisho hayo ya mitume tunaenda moja kwa moja kuangalia, je, Yesu aliagiza nini kwa hao mitume? Sidhani kama kuna mtu aliweza kujitokeza kipindi hicho tofauti na mitume akawa anapokea mafundisho. Hiyo kidogo inaweza ikaleta changamoto kidogo kwamba je, wewe unayeanzisha kanisa, unatoa mafundisho wapi? Je, mafundisho yako ndio umelisi kutoka kwa hao mitume? Hakuna mtu mwingine tofauti na mitume walioweza kupokea mafundisho ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo alitembea na mitume, hakutembea na mtu mwingine yeyote. Je, wewe ambaye unataka kubadilisha mafundisho ya mitume ambapo mitume wenyewe ndio walioweza kuishi na Yesu, ni nani? Wewe ni nani? Hapana. Kama tunataka kuyafata yale Kristo ametuachia, tunapaswa kujifunza kutoka kwa mitume. Na kuna mwingine anaweza akasema basi ya mambo kwamba imeandikwa wapi?
Watu siku hizi wanauliza maswali kwamba ukiongelea kitu fulani mtu anakujibu wapi pameandikwa. Hapana, tunapaswa kujifunza. Vitabu vya Biblia takatifu kama hivi, mara nyingi tunaweza tukasema kwamba labda chote kilichofanywa na Yesu kimo katika Biblia, ama mafundisho yote yaliyofundishwa na mitume yako katika Biblia. Hapana, kuna mambo mengi waliweza kuyafanya mitume wakiwa na Yesu mwenyewe, na Yesu mwenyewe aliweza kufanya miujiza mingi ambayo haikuandikwa katika Biblia, lakini hii iliyoandikwa ni kwa ajili ya ushuhuda tu, ili watu wapate kumwamini kuwa Kristo ni Bwana, na imeandikwa tu kwa kifupi ili sisi kutudhihirishia kwamba Yesu Kristo ni mweza wa yote na anaweza kutuponya na kutujalia uzima. Sasa na hii watu tusifikirie kwamba labda hii ndio kila kitu kilichoweza kufanyika kwa Yesu kimeandikwa, bali maisha halisi walioishi mitume ndiyo picha halisi ya sisi kuiga ama kuishi. Hivyo basi mafundisho yote yaliyofundishwa na mitume ni uhalisia zaidi wa Yesu mwenyewe kuwa aliweza kuagizia mitume waweze kufanya. Hasa hiyo ya mtu kuja mwenyewe na kutaka kuanzisha kupitia kusoma maandiko matakatifu tu, na ukasema kwamba tayari Mungu amenishukia, ameniagiza nikatangaza neno lake. Neno lake liko wapi? Neno lake umelipokea. Kwanza kabisa, awali ya yote, msingi wa Agano Jipya ni kwa Yesu Kristo mwenyewe, na Yesu Kristo mwenyewe msingi wake unaendelezwa na mitume, na mitume hao walizidi kuendeleza jitihada za kutangaza Injili kupitia mahalifa wao. Na mahalifa wao ni watu gani? Tunaelewa, na sisi tunaelewa. Na hivyo basi sisi tunaokuja sasa na kutaka kuwa maarufu kupitia hii Injili, tunabidi kuwa na unyenyekevu. Tutumie Injili hii kuangalia ni namna gani tuko katika nafasi gani. Je, wewe ni namna gani umelipokea neno lake? Umeoteshwa? Kwa sababu huwezi ukaja tu kwamba labda nimeota niko hivi, unachukua Biblia, unachukua ya kwako 1 2 3, unaenda kutangaza neno la Mungu. Hapana, bali tunatakiwa tufate ule msingi wa Injili. Hivyo tunapaswa kuwa makini sana katika kusikiliza mafundisho ya hapa na pale. Kuna watu watajitokeza wanasema wao ni manabii. Mtu anayejiita nabii, halafu angalia mafundisho yake. Je, yanapingana na mitume? Mitume ndio wanaojua kila kitu kuhusu Kristo na ndio waliofundisha kuhusu Kristo. Hivyo ukiona hivyo, basi angalia historia ya huyo mtu. Si mtu aje tu aje na vitu vyake ama aje na utaratibu wake na ukataka kufuata. Ndio, hata shetani anatumia neno la Mungu kupotosha watu. Shetani anajua neno la Mungu. Ndio maana hata Yesu alipokuwa akijaribiwa jangwani, shetani alijionyesha kabisa kwamba maandiko matakatifu anayajua zaidi yetu sisi wanadamu. Imeandikwa, anajua vizuri. Hata kuwadanganya Adamu na Eva, shetani huyu huyu alitumia neno la Mungu kuwapotosha. Analiweka kinyume neno la Mungu na anapotosha kwamba Mungu amesema hivi, bana fanyeni hivi. Na hata katika watu ambao tunazungukwa nao, wanaweza kuwa wanataja Yesu, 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 na wana mambo baadhi wanayaweka kinyume, kwa sababu katika kutafsiri Biblia kuna uelewa tofauti tofauti. Please, tuwe wataratibu, tuwe makini sana, maana tusije tukaangamia bure. Leo nikusomee kitabu kimoja kutoka Nabii Yeremia. Yeremia sura ya 14 aya ya 14 hadi ya 16, na ndio ujifunze zaidi, uwe makini katika zama hizi kwa watu wanaojiita manabii na watu wengine wote. Inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, na wanawapeni unabii wa maono ya uongo na waguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Manabii hao wataangamizwa kwa upanga, na watu hao waliopokea unabii huo nao watatupwa nje. Rejea Yeremia sura ya 14 aya ya 14 hadi ya 16, utaona jinsi sasa hii kuna watu wanatumia unabii huo kwa kupotosha watu, wanatumia kwa hadaa ya mioyo yao, wanataka umaarufu fulani ama wanataka maslahi fulani ya kifedha na kupata tu umaarufu kupitia jina la Kristo. Na kuna wapotoshaji pia wanaotumia jina la Kristo kwa maslahi fulani. Hivyo wapendwa, tunapaswa kuwa makini sana, tusije tukaangamia na kujitenga mbali na Mungu ama kutengwa kabisa na kutupwa nje kwa sababu ya kupokea unabii wa wafuasi wa shetani, kwa sababu hatujui. Jaribu kukaa kwa umakini, tafakari, uone ni namna gani historia ya hichi kinatoka ni wapi, na hivyo tutaweza kuishi katika ile imani kamili ya kweli ambayo itatupeleka kwa Mungu na kuishi maagizo yake Kristo.
Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki.